Leo ni siku ya kufurahi. Leo ni siku ya kushukuru. Leo ni siku ya kumwambia Baba asante kwa mengi ambayo umeyafanya kwenye maisha yangu. Kwa hiyo katika kila ambacho tunaenda kukifanya leo, leo ni siku ya shangwe. Fungua na mimi kitabu cha Kutoka mlango wa 15. Nitasoma mistari kadhaa. Biblia inasema hivi: ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema. Kumbe kuna tofauti ya kunena na kusema. Biblia ya Kiingereza inasema speak and say. Unaweza ukakisema lakini hujakinena. Lakini chochote unachokinena unakisema. Lakini sio kila unachokisema unafanya nini? Unakinena. Kunena kunatoka ndani, kusema kunatoka nje. Ninaweza nikasema nakupenda lakini ndani ninanena na kuchukia. Hawa walinena na waka nini? Wakasema. Maana yake ndani ya mioyo yao walichokuwa wanamaanisha ndicho na lipsi zao zilikuwa zinamaanisha. Biblia inasema hivi: wakamwimbia Bwana wimbo huu wakanena. Maana yake haukuimbwa wimbo kutoka tu mdomoni. Wimbo ulianza kuimba kutoka ndani ya vilindi vya mioyo yao na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Israeli wanafika sehemu kwa matendo ambayo Mungu amewafanyia. Hawaimbi kabla hawasemi haya maneno, hawayaneni haya maneno wakiwa bado wako Misri. Hawayaneni haya maneno wakiwa wako katikati ya bahari ya Shamu. Wanayanena haya maneno baada ya kuona mkono wa Mungu uliowatendea nyuma. Kuna vitu Mungu amefanya kwao. Kuna vita Mungu amepigana wakati wao hawana nguvu. Kuna uweza Mungu amewapa wakati wao walikuwa hawastahili wa uweza. Kuna vita Mungu amepigana kwa ajili yao. Walipovuka, walipokuwa ng'ambo ya pili, wimbo haukutungwa, wimbo ulikuja automatically kwenye mioyo yao. Mungu anapokuwa amekuvukisha, Mungu anapokuwa amekutendea mambo ya ajabu, nakwambia huhitaji mtunzi akutungie wimbo. Wimbo unakuwaga una flow ndani ya moyo wako. Hey, kuna matendo Mungu akifanya kwako, wewe mwenyewe uko ndani unapiga. Inakuja melody, hata sauti unajua namna kuitune. Wewe, Mungu hajakufanyia mambo bado. Hivi imagine unaamka leo, unaenda kwenye akaunti yako unakuta kuna milioni 800 nasoma. Hey, utarudi kwenye kioo utasema ni mimi huyu. Kuna wimbo utaanza, e Bwana katika miungu yote ni nani aliye kama wewe, mwenye
Mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, ona nana bali kafunikiza.
uliyeumba na upepo wako bahari. Basi shikilia hapo hapo bado. Sikiza. Wana wa Israeli walikuwa ni watumwa. Nani aliwatungia wimbo? Nani aliarrange sauti? Nani aliwaambia sasa tutaanza kuimba kwa namna hii? Hakuna aliyemwambia mwenzake tuimbe, ila wimbo ulipatikana ndani ya mioyo yao. Sikiza, kuna matendo Mungu akifanya, melody zinakuja tu, maneno yanakuja tu. Kuna vitu, sikiza nikwambie, kama ngoja nikwambie, umekaa miaka 20 hujapata mtoto, afu Mungu akakuletea, unaenda kupima siku hiyo tu, unaambiwa wewe ni mjamzito tena ya miezi 3. Nakwambia kuna wimbo ndani yako utatengenezeka tu. Kuna sauti ndani yako itatengenezeka tu. Kuna matendo Mungu akifanya, Shukurani linakuwa ndio neno lako pekee ambalo unalijua na sio neno lingine. Ushuhuda wako unakuwa tu ni shukrani, mwambie Mungu, Mungu asante. Watu wanakuambia Mungu amefanya nini, unasema sijui, lakini ninachokisema Mungu asante. Hawa watu wanasema Bwana ni Bwana wa vita, Bwana ni Mungu wangu mimi, Mungu wa baba yetu. Wanaanza kumshukuru Mungu kwa sababu waliangalia kuna vitu vilitokea, kuna vitu vilifanyika, wimbo ukatengenezeka. Ngoja nikuonyeshe kitu kilichofanyika. Mstari wa 5 anasema vilindi vimewafunikiza, walizama vilindini kama jiwe. Maana yake waliwaona adui zao walivyokuwa wanapata tabu, alafu wao hawapati tabu. Waliwaona watesi wao walivyokuwa wanazama, alafu wao Mungu amewatoa. Sikiza, kwenye njia ile ile, kwenye bahari ile ile, wao wakapita, alafu kuna adui zao hawajapita. Kwenye njia ile ile, kwenye kazi ile ile, kwenye mashtaka yale yale, waliokushtaki ndio waliofungwa, lakini wewe ukaweza kutoka. Waliosema mwezi wa 12 ni mwisho wewe kufanya kazi, leo hii wewe umeongezewa mkataba, wao ndio wameambiwa waende nyumbani. Waliokuhesabia mwisho wako, wao ndio wamefika mwisho, lakini wewe ndio mwanzo umeanza. Kuna namna tunaposema leo tunamshukuru Mungu, tukiangalia mwaka uliopita tunasema kama sio Bwana Israeli na aseme sasa. Kuna watu siku washaanza kukaa vikao na kuandaa sehemu ya kwenda kukuzika. Kuna watu walishasema msiba lazima utokee mwaka huu, alafu wakashangaa tarehe 31 ukatoboa. Wakasema tarehe 1 tuone umetoboa, tarehe 2 tuone umetoboa, tarehe 3 tuone umetoboa, tarehe 4 tuone umetoboa. Nakwambia kwa sababu upo kwenye ibada hii, ninakutangazia hautakufa. Mwaka huu utaisha kwako. Mwaka huu utasimulia matendo ya Bwana. Kwa sababu umerudi kumshukuru Bwana, vilindi vya maji vitawafunika wao. Bwana akaweke wimbo mpya kwenye kinywa chako. Bwana akaweke tarumbeta kwenye kinywa chako. Bwana akakupe melody mpya kwenye kinywa chako. Kwa sababu umerudi kumshukuru siku ya leo, utaona wakianguka kushoto na kulia, na wewe unatoboa katikati yao. Twende mstari wa 11. Mstari wa 10. No, tuanze mstari wa 9. Adui akasema, hata wewe walikuambia, nitafuatia, nitawapata, nitawagawa nyara, nafsi yangu itashibishwa na wao, nitaufuta upanga wangu, mkono wangu utawaangamiza. Huyu ni Farao anasema nitawafuata. Huyu ni adui yako anasema nitafanya nini? Nitakufuata. Walikaa vikao wakasema tutahakikisha tunamuondoa. Wakasema tutahakikisha tunamuua. Wakasema tutahakikisha havuki. Wakasema tumemhesabia miaka. Sikiliza, wanadamu wanaweza wakakuhesabia, lakini Mungu akafuta walichokihesabu. Wanadamu wanaweza wakakukadiria, lakini Mungu atafuta ukadirio wao, na Mungu atakupa kipimo cha kujaa na kusukasuka. Mungu ni baba yangu, ni Mungu wa babu zangu. Hey, anaendelea tena anasema, ulivuma kwa upepo wako, bahari ikawafunika, wakazama kama nini? Kama risasi kwenye nini? Ndani ya maji makuu. Wao jamaa, huu ni wimbo. Wanasema walipowaona wakijisifia, maana yake waliwasikia walichokuwa wanakiongea, wakasema sisi tumekwisha. Lakini ngoja nikwambie, Mungu hamuachi mja wake. Mungu hamuachi mtoto wake. Mungu hamuachi aliyemkimbilia. Kuna muda unapitishwa katika bahari, unadhani unazama. Mungu amekupitisha ili adui zako wazame wao. Kuna njia Mungu anaichagua adui zako, anasema ndio mwisho wako, lakini kwa Mungu ameichagua hiyo njia ili adui zako wazame kama risasi. Unajua risasi inavyokuwa nyepesi kwenye maji? Risasi inakuwa nyepesi kwenye maji.
Anasema ndani ya maji makuu risasi ilizama. Yaani walizama kama risasi. Ilipoingia ukuu wao haukuonekana. Kwa sababu vita hatupigani sisi, vita anayepigana. Adui zangu popote mlipo, natoa tangazo, ongezekeni mwaka huu, ongezekeni mwaka huu. Njooni, njooni, mtakavyozama nitakuwa namwimbia Mungu wangu, nitakuwa namshangilia Mungu wangu. Sikiza, kuna kitu akakisema, hawa wakazama. Alafu mstari wa 11 anasema hivi, E Bwana, katika miungu ni nani aliye kama wewe? E Bwana, katika miungu yote
Ni nani aliye kama wewe? Tukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari ikafunikiza adui,
Hapo tunaweza tukaimba sasa. Aliyevuma barika. Sio wimbo wangu, wimbo wao.
wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
Unavyoongea vikatokeka wako katika mwaka huu. Yeyote anayekufuatilia afanye nini?
Katika miungu yote, ni nani aliye kama wewe?
Jamani,
Mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafunikiza adui,
mwenye kuogopa uliye nini? Wakafanya nini?
wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
Hebu simama hapo. Twende.
Uinuliwe, yeye wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe
We imba ukiamini.
wewe utukuzwe Yesu, wewe mwema, utukuzwe Yesu, wewe mwema.
Kaa chini. Narudia tena, kuna muda Mungu anafanya wimbo unatengenezeka kwenye kinywa chako. Wimbo unafanya nini? Unatengenezeka kwenye nini? Kwenye kinywa chako. Kwa sababu Bwana alichokifanya, wana wa Israeli wanasema tuliona kama risasi inavyozama ndani ya maji. Hawa waliokuwa wagumu, waliokuwa mashujaa, tuliona wanazama kirahisi kuliko sisi tulivyokuwa tunazama. Sikiza, Mungu akiingilia vita yako, adui zako wanakuwaga wanapuputika kama majivu yanavyokuwa yanapuputika. Ndio maana anasemaga siku zote usipigane vita ambayo Mungu ameshaingia kupigana kwa niaba yako. Ukishajua kabisa katika hii vita Mungu yupo, wewe kaa pembeni. Sikiza nikwambie, kama unywagi Coca-Cola, kanunue Coca-Cola kunywa. Yaani ni muda sio wa kulia, ni muda wa kufurahi, kwa sababu unajua hii vita sipigani mimi, anayepigana ni Mungu kwa niaba yangu. Usichukue nafasi ya Mungu kupigana vita ambayo sio ya kwako. Mwambie Mungu, ninakaa pembeni, hii vita nimekukabidhi. Wana wa Israeli walijua kabisa hawana upanga, hawana risasi, hawana chochote, lakini walichokijua ni wana jina la Bwana wa majeshi aliyewapa ahadi, baada ya miaka 400 nitawatoa. Huyo Mungu atawatoaje? Watoaje? Sio la kwao. Wanachojua tutafika Kanani kwa sababu tuna neno la Bwana la kutufikisha Kanani. Na sisi tunachokijua tutavuka mwaka 2025, sio kwa sababu tumeuona. Tuna neno la ahadi la Baba la kusema nitawavukisha, nitawapeleka, nitawafikisha, nitawapigania. Atakayesimama kinyume na ninyi amesimama kinyume na mimi. Atakayepigana na ninyi atapigana na mimi. Ngoja nikuonyeshe kitu. Wakati Israeli wanaimba, wao walichokuwa wanakiona, waliona Misri wakizamishwa. Lakini kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho kilichokuwa kinaendelea. Wewe Ukiona adui yako anapigana na wewe, utakachokiona hapigani tena na wewe, si ndio? Utaona amenyosha mikono. Nilikuwa namwombea kijana mmoja. Wakati namwombea, wale wachawi wakapanda. Alikuwa amerogwa. Walivyopanda wakasema, huyu kwa nini kaja kwetu? Ameenda kufanya kazi sehemu fulani. Hiyo sehemu ina wachawi. Yaani kuna sehemu unajua ukizitaja tu unajua, hey, sasa mwanangu hapo kazi ipo. Yaani kwenye ulimwengu tu wa mwili tunajuaga hilo sehemu ni najua kuna sehemu zinazunguka kwenye kinywa chako. Inawezekana kinapozunguka sipo. Lakini kuna sehemu inajulikana yeye alienda kufanya kazi, lakini anampenda Mungu. Kwa hiyo wale wachawi wakamtafuta kwenye kila njia. Lakini akawa ananiambia wakati tunaongea, kabla sijaanza kumwombea, akasema, baba, lakini kuna muda inafika wale jamaa labda wamenitengenezea kuniloga mguu. Alafu anashangaa, anasema usiku akilala. Usiku akilala anawaona wanavyokuja, alafu wanamshika nini? Mguu. Wakimshika mguu anawaona, naye anaambia kwa mamlaka ya jina la Yesu hamwezi kufanya chochote. Wale wachawi wanaondoka. Sasa wakiondoka asubuhi wanakaa hivi mtaani, wanaanza kumwangalia, wanaanza kufuatilia mguu wake. Anachechemea. Alafu anaenda anawasalimia, jamani wazima? Waambia wazima, mguu wako hauna shida. Anaambia mguu wangu fanya nini? Hauna shida. Wakawa wanashangaa. Kesho tena wanampa mkono. Anasema walipokuwa wakimpa mkono wale wachawi, akishikana nao mkono, wanautoa mkono. Anasema alikuwa anafili moto mpaka kwenye mikono yake. Akiwapa wachawi mkono, wachawi ndio wanaokimbiza nini? Wanaokimbiza mkono. Sasa kuna siku nilifundisha kuhusu chakula, mnakumbuka? Wakamtafuta namna ya kumvaa, wakakosa, wakapita kwenye chakula. Kwa sababu alikuja anasema, baba, nina shida moja, ninahisi kabisa kichwa changu hakiko sawa, ufahamu wangu ni kama hauko sawa. Nikamwambia ina shida, tutaomba. Wakati naomba, jamaa wakapanda. Wakaanza kujitaja kwa majina. Aliposhtuka akamwambia, unamfahamu fulani? Yeye namjua. Na fulani namjua. Nikamwambia sikiza, kuna siku walikualika, ulienda kufanya kazi yao, wakakupa nyama. Walipokupa nyama, walinenea maneno nyama. Kwa sababu walikuwa wanakukosa kuja kukuloga usiku. Wakatafuta njia nyepesi. Na wewe unapenda nyama, sema baba kweli napenda nyama. Na kweli nilipokea. Nikamwambia sasa mwanangu, hizi nyama ulizopokea zimefanya zimeleta jambo. Basi tukaombea, akafunguliwa na nini. Nikamwambia be careful na nyama na chakula unachokipokea. Akasema baba, ni kweli. Ndio maana fulani alinialikaga, akawa analazimisha sana nile, nikawa nakataa. Nikamwambia kuanzia leo sio kila chakula ni chakula. Hakikisha ukitaka kula ombea, na ukikosa amani fanya nini? Acha, kwa sababu wanatafutaga mlango wa kiroho, wakikushindwa usiku kuna vitu vya kawaida wanavyovitafuta mlango ufunguliwe kwako. Be careful. Ninachokisema, yeye alikuwa haone, yeye alikuwa anaona matokeo tu, hawaji tena. Lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna vita Mungu aliyokuwa anapigana nayo ambayo wao walikuwa hawaioni. Wana wa Israeli kuna vita, wao wanaona tu wamezama kama risasi, wanaona kuna kitu kinatokea, lakini kwenye ulimwengu wa roho Mungu kuna vita alikuwa anapigana. Ukiona matokeo yoyote katika ulimwengu wa damu na nyama, ujue kwenye ulimwengu wa roho kuna vita kubwa sana ilikuwa inashindana na wewe. Nakwambia hivi, Mungu akitufungulia macho tukaona jinsi malaika wanavyoshindana na sisi, wanavyotupigania usiku. Nakwambia ukirudi hapo utakuwa una adabu saa 3 kamili huko ibadani. Muda mwingine uangalie sana nimalize ibada saa ngapi. Kwa sababu ukuu wake Mungu na ukuu mkubwa kwa ajili yako, utaona kabisa muda ninaompa Mungu ni mdogo kuliko muda unaonilinda yeye. Ngoja nikuonyeshe. Wana wa Israeli wamefika katika mlango wa 15, wanamsifu Mungu, wanasema wimbo mpya ukatengenezeka. Wanachokiimba sicho Mungu alichokifanya. Wanachokiimba ni kusema adui amezama, lakini hawaelezei detail wa ilikuwaje kuwaje wakazama. Yaani njia waliopita wao ndio njia waliopita adui zao, lakini adui wakazama, wao hawajazama. How? Ushawahi kujiulizaga unaingia kwenye interview kuna expertise. Kuna watu PhD, kuna watu ni maprofesa, wewe una kidiploma chako. Alafu unashangaa kwenye njia hiyo hiyo Wale wenye sifa hawafiki, wewe usiyekuwa na sifa ukafika. Wewe unajijua kabisa, unachanaga tu nywele zako na unachukuaga barabendi, unafanya nini? Unafunga. Viatu vyako tunavijua, ni mbao fulani hivi imechongwaga. Nguo zako tunazijua, lakini una neema, umepita katikati ya wadada warembo, wana sifa zote, lakini wewe ukafanya nini? Ukaolewa. Wao hawajafanya nini? Hawajaolewa. Unadhani ni kwa nguvu zako? Kuna malaika alikuwa anawapangua walipokuwa wanakuja karibu na wewe, anampiga kikumbo. Akimpiga kikumbo, wewe unachokiona unamuona yule dada ni ana jeuri. Sio jeuri, kuna malaika kamtoa kwenye njia yako. Huyo kaka anaangalia, anamwona mwingine ana kiburi, yani ana matusi. Kaka anasema huyu atamtukana mama yangu. Alafu ghafla macho yake yakaangukia kwako na nywele zako za kitimtimu, nywele za Rose Muhando zile. Ukifanya hivi wigi linaenda kushoto. Hivyo hivyo kaka wa watu akakuangalia, moyo wako fanya nini? Biblia inasema hivi, Mungu akaufanya moyo wa Farao kuwa nini? Mgumu. Kama Mungu anaweza akaufanya moyo wa mwanadamu kuwa mgumu, Mungu anaweza akaufanya moyo wa mwanadamu kuwa mwepesi. Wengine aone ugumu, lakini kwako aone nini? Tukimuuliza huyu kaka, umempendea nini huyu dada? Anakwambia hata mimi sijui. Ninachokijua tu nafanya nini? Nampenda. Ujue moyo umewekewa nini? Wepesi. Kuna vita Mungu alikuwa anapigana ili wewe uchukue hiyo nafasi. Lakini wewe tukikwambia ilikuwaje kuwaje huna majibu, lakini Mungu ana majibu alichokuwa na kupigania nacho. Twende mstari wa 14, mlango wa 14. Tuanze mstari wa 20 nadhani. 21. No. Tuanze 23, 23 na 24. Nisomee.
Kutoka 14:23. Na wale wa Misri wakawafuatia, wakaingia ndani kati ya bahari, farasi zote za Farao na magari yake na wapanda farasi wake.
Sikiza, Biblia inasema Wamisri wakawafuatia Israeli. Wao wana magari, wana farasi, wana jeshi, na wameenda njia ile ile waliokuwa wanapita watoto wa Mungu. Watu wana sifa zote lakini hawajauona mwaka 2025. Wana kila kitu, wana waganga wao, wana mababu zao, wana miungu yao. Ila wewe una kitu kimoja tu, una jina la Yesu. Hauna vitu vingi kama wao, huna makorokocho mengi kama wao, ulikuwa una jina la Yesu tu. Kuna vita iliyokuwa inapiganwa ambayo wewe ulikuwa huioni. Wewe uliona matokeo ya Mungu, kuona njia za Mungu. Twende 24.
Ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na ya wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri. Akayaondoa magurudumu ya magari yao, hata yakaenda kwa uzito. Na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri.
Sikiliza, wakasema tukimbie mbele ya Israeli kwa kuwa nani? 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 Bwana anawapigania. Hey, hawakusema Israeli anapigana na sisi, walisema Mungu wao anapigana na sisi. Israeli wako mbele, wanaendelea na safari, hawaoni kinachotokea, ila wanasikia kuna watu wanakuja. Kwa sababu nikisoma Biblia inasema kulikuwa kuna wingu katikati yao, wingu la moto. Yaani Mungu kuna namna alivyokuwa anawapigania, hakutaka Israeli waone. Akaweka wingu wasilione. Wanapogeuka nyuma wanaona kuna wingu la moto limewazuia wao na nani? Na Wamisri.
Wakati wa katikati ya wingu la moto kuna vita Mungu anapigana upande huu, alafu kuna namna anawavukisha upande huu. Kuna muda Mungu anakupa usingizi usijue kinachoendelea usiku, lakini katika kulala kwako kuna vita Mungu anapigana kwa niaba yako wakati wewe unakoroma, na kuna sehemu Mungu anakusogeza wakati wewe unakoroma. Kuna muda Mungu anakunyima usione kitu kinachoendelea katika ulimwengu wa roho, ili kwa sababu akikuonyesha vinavyofanyika utazidi kumwogopa Mungu kuliko kitu kingine chochote. Wakati Mungu anataka uwe rafiki yake na usiwe unayemuogopa. Hello? Biblia inasema hivi, wakati wa alfajiri, the morning watch, Mungu akalichungulia jeshi la nani? La Wamisri kupitia kwenye nini? Kwenye wingu. Si ndio anavyosema? Analichungulia kupitia kwenye nguzo ya moto aliyoiweka. Alivyowachungulia akawaona wote. Akawaona wana kila sifa. Watoto wake wanatembea kwa miguu, adui wanatembea na farasi. Kwa hiyo adui ana spidi kuliko mtoto wake. Ndio maana anasema ukimjua Mungu hautajilaumu. Ingawa wanatembea kwa miguu, lakini waliokuwa wanatembea kwa farasi hawakuweza kuwafikia wanaotembea kwa miguu. Hivi unadhani Mungu alishindwa kutengeneza farasi akawapa watoto wake? Mungu alishindwa kuumba farasi kutoka kwenye mchanga akasema kuanzia sasa farasi waibuke? Kama aliweza kutengeneza fimbo ikawa nyoka, alishindwa kutengeneza farasi kupitia kwenye fimbo? Sikiliza, Mungu wa jana ni yule yule, lakini miujiza wa jana sio muujiza wa leo. Leo Mungu anaweza akakupa maji ya kuponye, kesho asikupe maji, kesho akakupa mchanga. Usimkrem Mungu wa jana ukasema ndo Mungu wa leo atafanya vile vile. Hapana. Mungu yule yule aliwapa mana, lakini Mungu yule yule kuna sehemu aliwanyima mana. Biblia inasema hivi, Mungu alipowachungulia Israel na Misri, akawaona katika nguzo yake ya moto. Alipowaona akaona hawa jamaa wana spidi, hawa jamaa wanakimbia. Biblia inasema hivi, Mungu akawafadhaisha. Mungu troubled them. Akawapa mishkil. Wakashangaa vitu haviendi kwao. Wao wanadhani ni mawazo yao. Alafu Biblia inasema hivi, Mungu akatoa magurudumu ya nini? Ya magari yao. Yaani maana nyingine Mungu akaweka pancha kwenye magari yao. Hey, yaani una gari lako umepata pancha Kibaigwa na unataka umwahi mtu Morogoro, unabadilisha unaweka spare tire na yenyewe inapata nini? Pancha. Maana yake speed uliokuwa unakimbia nayo haiwezi kukimbia nayo. Unashangaa pancha zimetokea wapi? Kwenye ulimwengu wa roho kuna malaika alikuja na msumari akaanza kutoboa toboa. Wewe humuoni malaika, wewe unaliona jiwe, lakini sio jiwe, ni malaika ametumwa. Biblia inasema akachomoa magurudumu, lakini kwenye ulimwengu wa damu na nyama Wamisri hawaoni magurudumu yakitoka. Wamisri wanaona magari yao yanakimbia. Kwenye ulimwengu wa roho Mungu akaweka uzito kwenye magari yao. Maana yake spidi waliokuwa wanaenda nayo, ghafla spidi kaanza kupungua. Mungu hafanyi hivyo kwa sababu tu ya Wamisri, anafanya hivyo kwa ajili ya watoto wake wanaotembea kwa miguu waweze kufika. Ndio maana nakwambia kuna vita Mungu anakupigania sehemu ambapo sio kwa uwezo wako wala akili zako, lakini Mungu anafanya. Kuna washindani waliokuwa na wewe, ghafla wale washindani wanaanza kurudi nyuma. Sio wewe, ni Mungu ameingia katikati yako. Kuna watu ambao walisimamia uweze kufukuzwa kazi, ghafla hao watu wanabadilishwa, wanaanza kuwa ni marafiki zako kukutetea. Kuna watu ambao walikuwa wanasema hauwezi, hauwezi, lazima uondoke, ghafla wao ndio wanaondoka. Sikiliza, kwenye ulimwengu wa roho Mungu aliwachungulia alfajiri, alafu Mungu akaanza kuipigania vita yako. Mungu akaanza kupigana na wao. Mungu akaanza kupigana na kila anayesimama kinyume na wewe. Alafu ghafla wewe unafika sehemu unaanza kumwimbia Mungu. Ngoja nikwambie, kwa mwaka 2024 ulikuwa na maadui wengi sana, lakini leo maadui wote wale hawapo. Na kuna wengine wamebaki. Mungu anasema ngoja wabaki, kwa sababu kadri ambavyo wanakupa mushkeli mushkeli, ndivyo mimi nataka nionyeshe nguvu zangu kupitia maadui zako. Ngoja nikwambie, kuna muda itafika hautawaona tena, lakini kuna muda lazima uwaone maadui zako. Lazima uone changamoto zako, lazima uone njia iliyo ngumu, ili Mungu akifanya uwe na wimbo kwenye kinywa chako cha kumwimbia Mungu. Kuna muda Mungu asipofanya Hautamwimbia. Hautamwimbia. Kuna muda Mungu asipofanya hautakumbuka kuja kanisani na kumwambia Mungu asante. Lakini kuna muda Mungu akifanya utasema bila yeye nisingeuona huu mwaka. Ngoja nikwambie, tunaendesha magari. Kuna muda ni Mungu anakukwepesha kwenye ajali na sio wewe. Kuna muda Mungu anawatuma malaika. Malaika wanakwepesha. Wewe nadhani umekata wewe kona, sio wewe. Ni Mungu ameshika hilo gari, anakukwepesha sehemu ambayo unaangalia nyuma unasema ni mimi nimetoka au sio. Sikiza, sio wewe. Kwenye ulimwengu wa roho kuna malaika walishika huo usukani. Kuna malaika walilishika lile lori wakalisogeza kidogo, alafu na wewe ukafanya nini? Wapendwa, Mungu anakupenda. Mungu anakupenda kuliko kitu kingine chochote. Anasema ataacha 99 atamfuata yule mmoja. Aina ya upendo ambao Mungu anatuonyesha nao tupenda nao. Kuna muda Mungu anaithamini damu yako na maisha yako kuliko kitu kingine chochote. Kuna kusudi Mungu ameweka ndani yako. Mungu akiliona hilo kusudi, Mungu yuko tayari kuto kufanya chochote mbinguni alinde kusudi ambalo ameliweka ndani yako. Kuna muda akifanya Mungu, utajua ni Mungu amefanya, sio mimi. Kuna muda Mungu anaruhusu vitokee kwetu ili vikifanyika tuseme hakika ni Mungu. Alikupigania kipindi ambacho haukuwa na nguvu. Alikushindia kipindi ambacho haukuwa na uwezo. Ni yeye ndiye aliyefanya. Ndio maana leo hii ukija mwambie Mungu asante kwa sababu nimeona mwaka mwingine. Wakati wewe unaona ni hatari, yeye aliona ni ushindi mbele yako. Wakati wewe uliona ni moto, yeye aliona ni sehemu ya wewe kusogea. Wakati wewe walikuona ni usiyefaa, Mungu alimuona ndiye anayefaa zaidi. Sikiza, Rahabu hakuna aliyemheshimu. Rahabu hakuna aliyemuona na thamani mpaka siku ambayo aliwaambia kama mnataka kuishi njoni kwenye nyumba ya kahaba. Si kama unaelewa. Wakati wao walikuwa wanaiona nyumba ya kahaba kwa Rahabu, Mungu hakuiona nyumba ya kahaba. Mungu aliona ni rescue house. Wakati walikuwa wanamkimbia, isikose alitengwa na baba yake na mamake. Kuna muda alifika akamwambia hivi, kuna neno moja tu naweza nikawaambia na sina namna ya kuwaambia. Wokovu wenu wa maisha yenu upo kwenye nyumba ya kahaba. Wapelelezi wakamwambia hivi, wapelelezi wa Yoshua, yeyote atakayekuwa kwenye nyumba yako atasalimika, na yeyote asiyekuwa kwenye nyumba yako damu yake hatutakuwa na hatia nayo. The same house iliyokuwa inaonekana ni kituko, iliyokuwa inaonekana ina tabia mbaya, the same house leo hii ndio nyumba pekee ya kuokoa familia yake. Mungu, nataka nikwambie kwa mwaka 2025 God is going to turn it around. Kile kilichoonekana ni kidhaifu kwako, Mungu anaenda kukifanya kiwe na utukufu kwenye maisha yako. Kile kilichokuwa kinaonekana kimedharaulika, Mungu anaenda kubadilisha dharau kuwa ni faida kwenye maisha yako. Kilichoonekana hakifai, anaenda kubadilisha kinafaa. Ngoja nikwambie, alionekana ni mlevi wa kupita, Mungu mwaka 2025 anaenda kumbadilisha kuwa mwinjilisti atakayesimama na kulihubiri neno lake. Udhaifu uliokuwa nao, Mungu anaenda kubadilisha kuwa ni utukufu wake. Watu watasema amepona kwa sababu ya jina la Yesu na sio madaktari. Kile ambacho adui alidhania amekukomesha nacho, Mungu anaenda kukibadilisha kuwa kwa ajili ya utukufu wake. What the enemy meant for evil, God
God has turned it around, turn it around. What the enemy meant for evil, God has turned it around for my good.
Wakati walimuona, wakati Potifa anampeleka Yusufu gerezani, Akidhani anamkomoa kwa sababu amesikia maneno ya kuambia alitaka kumbaka mke wake. Wakati adui amempeka gerezani, Mungu alilibadilisha gereza kuwa ni njia ya Yusufu kumfikia Farao. Gereza lile lile, Biblia inasema lilikuwa ni gereza, lakini ndani ya gereza kulikuwa na sehemu ya wafungwa wa mfalme waliwekwa. Alipelekwa gerezani, hakumpeleka gereza kwa sababu ya kutane na watu wanaotoka kwa Farao. Yeye alimkomoa Yusufu akijua ninamkomoa kwa sababu amemdhalilisha mke wangu. Njia ile ile ya gerezani, Mungu akatengeneza muujiza mule mule. Lilikuwa ni kama kumpiga chura teke, kumsogeza akutane na mnyweshaji wa Farao ambaye yeye alimtaja kwa Farao. Sikiza, njia ile ile waliodhani wanakukomoa, kwa Mungu njia hiyo hiyo mwaka 2025 Mungu anaibadilisha. Haitakuwa njia ya mateso tena, haitakuwa njia ya kilio tena, haitakuwa njia ya machozi tena, haitakuwa njia ya uchungu tena, haitakuwa njia ya majuto tena, haitakuwa njia ya kutukanwa tena, haitakuwa njia ya kufukariwa tena, haitakuwa njia ya kudharauliwa tena. Kwenye njia ile ile waliokuweka, Mungu anaibadilisha kuwa ndio destiny yako kufikia kitu ambacho kikubwa Mungu amekiweka. Wanangu, ngoja niwaambie, usipange kuhama Dodoma. Hapa tuna asali zetu, hapa tuna matunda yetu, hapa tuna utajiri wetu. Jamani, hii ni nchi yenye asali na nini na maziwa. Walidhani wamekukomoa kukuleta hapa. Nataka nikuambie, Mungu anabadilisha ukame uliokuwepo kuanza kutoa asali. Katika hii nchi tutalima, tutapata. Katika hii nchi tutafanya biashara, tutapata. Katika walipodhani wamekukomoa, Mungu anabadilisha kukomoa kwao kuwa faida kwenye maisha yako. Wakati walipodhani kwamba umeshindwa, wanasema tumemsogeza huko, waambie Mungu asante kwa sababu wamenisogeza karibu na wakuu. Prophetically I speak to you. Prophetically I speak to you. Prophetically. This is our first Sunday. Prophetically I speak to you. Chochote ambacho walikiweka wakidhani wanakuangusha, Mungu akakibadilisha kikawe faida kwako. Mungu akakibadilisha kikawe ni mwangaza kwako. Gereza lile lile wengine wananyongwa, wewe hautanyongwa. Wewe utakutana na watu ambao watakupeleka kwenye ukuu wako. Kwenye moto ule ule waliowekwa wakidhani wanawachoma, moto ule ule Yesu alitokea katikati ya moto ule ule. Na mimi ninakutabiria ukuu ukatokee kwenye kile kile ambacho kilikuwa kinakupa machozi, kwenye kile kile kilichokupa uchungu, kwenye kile kile kilichokusababishia ulie, hicho hicho Mungu akatokee katikati ya hicho hicho, katikati ya hayo hayo mateso. Mungu akakuinue katikati ya hayo mateso, katikati ya kulia, nasema hapo hapo kwenye machozi, Mungu akakupe furaha, Mungu akakupe kicheko, Mungu akabadilishe hatima yako. Kuna wamama watatu nikiwasoma natoaga machozi, afu nasema Mungu anaweza kubadilisha. Kuna mama mmoja anaitwa Sara, kuna mama mwingine anaitwa Hana, kuna mama mwingine anaitwa Elizabeth. Hawa wamama watatu nikiwasoma kwenye Biblia nasemaga hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Biblia inawataja wote ni matasa. Unajua kuna tofauti ya tasa na tofauti ya mtu ana sijui hormone imbalance. Wewe sio tasa. Usijiweke kwenye kundi la nani? La tasa. Hawa watatu hawakuwa na watoto. Biblia inawataja kabla, wanasema ni matasa. Maana yake nini? Hakuna kinachozaliwa kwenye maisha yao. Hakuna kinachokuwa kwenye maisha yao. Hakuna jema linalotokea kwenye maisha yao. Alafu katika hao hakuna mtu aliyezaa mtoto wa kawaida. Kupitia utasa huo huo, Mungu ulipofika muda wake alifungua la Sara, akatoka Isaka.
Alifungua la Hana akatoka Samueli. Alifungua la Elizabeth akatoka nani? Yohana. Katikati ya utasa, katikati ya ukame, bado Mungu aliinua magiant ambao mpaka leo hii tunao. I prophesy to you. I prophesy to you. Katika mwaka 2025, popote palipokuwa na ugumu kwako, yani usihame, ugumu huo huo ukabadilike kuwa faida kwako. Iko iko ambacho kilikuwa kizai kikaanze kuleta matokeo. Hicho hicho ambacho kimedharauliwa kikaanze kukupa faida. Hicho hicho ambacho kilisema kimeshindikana kikaanze kuwezekana. Mungu akabadilishe visivyowezekana viwe vinawezekana, kwa sababu Bwana anajiinulia magiants kwa mwaka 2025. I see giants here. Ninaona wakuu wakiketi mahali hapa. Ninaona wakuu wakizaliwa katika ibada hii. Ninaona wakuu wakikua katika ibada hii. Ninamuona aliyeingia mnyonge akiinuka akiwa shujaa. Ninamuona aliyeingia na machozi akiinuka akiwa na furaha. Ninamuona aliyeingia akiwa amenyongonyea akiamka akiwa na nguvu tena. Ninamuona yule asiyefaa anaitwa anafaa, kwa sababu God is going to turn it around. Kuna muda ninaongea, siongee kwa sababu ninasema, ninaongea kwa sababu ninanena. I speak from the deepest of my nini? My heart. Ninakiongea ninachokisikia ndani. Yule yule asiyefaa Mungu anambadilisha awe anayefaa. Njia ile ile waliozani wanakumaliza, Mungu anaibadilisha. Sikiza, this year tunatembea na kitu kinachoitwa kibali kisicho zuilika. Unajua maana yake nini? Maana yake tunatakiwa tuzuiliwe. Kuna sehemu tunatakiwa tusifike. Kuna sehemu tunatakiwa tudondoke, lakini kitakachotuokoa God's favor. God's favor. Sio kitu kingine. Kibali cha Mungu kitatuketisha. Kibali cha Mungu kitatusogeza. Kibali cha Mungu kitatupigania. Kibali cha Mungu kitatengeneza kisa. Kibali cha Mungu kitatupenyeza kwa speed. Kama ambavyo Peresi na ndugu yake nani? Anaitwa nani? Zera. Mmoja itakiwa kutoka. Alafu kuna mwingine afanye nini? Akatoka kwa nini? Kwa spidi. Alafu akatamkiwa maneno akasema nini? Mambo ya nguvu na ya kuandama. Mtoto akiwa kichanga anaambiwa kwa spidi uliopita nayo. Yaani mkunga anakaa anasema hii, how come huyu alianza kuja alafu alivyorudi mwenzake afanye akapita kwa spidi. Akasema mambo ya nguvu na ya kuandama, kwa sababu spidi uliopita nayo hakuna mwanadamu tulishawahi kumfanyia uzao namna hii tukamwona kitu hiki kinatokea. Kuna vitu vinatokea, maneno ya ukuu yanaanza kuambatana na wewe. Kuna vitu vinafanyika, kuna vitu vinafanyika, prophetic words zinaanza kuambatana na wewe kwa spidi ambayo tunatembea nayo kwa mwaka 2025. Mambo makubwa yakaambatane na wewe, ukuu kaambatane na wewe, favor ikaambatane na wewe. Namna utakavyowapita watashangaa umewapitaje, lakini kuna favor ya wewe kuweza kupita. Sikiza, tukikutana mwezi wa 12 kumshukuru Mungu hapa, I want to tell you, you will be someone else. Hey, Anita, you will be someone else. Paulette, you will be someone else. I'm telling you, you will be someone else. Sikiza, ukirudi leo, count vitu baraka ambazo Mungu amekupa kwa mwaka uliopita. Mwezi wa 12 utaanza kuona kuna variation ya blessings. Kuna ongezeko la baraka ambalo ukiangalia sio kwa nguvu zako. Bado utaendelea kufanya kazi ile ile, utaendelea kufanya vitu vile vile, lakini baraka zitakuonyesha utofauti wa mwaka jana na mwaka huu, kwa sababu mambo makuu yatakuandama, kwa sababu mambo makuu yataenda na wewe, kwa sababu unlimited favor itasogea na wewe. Ujue unapolisikia neno, sema hili neno ni la kwangu mwaka huu. Hakuna kitu kilinipa raha Siku wakati neno linatolewa, alafu baba yangu Sanbela akaniambia, mwanangu kutoka Dodoma Pastor Godfrey aje kumshukuru Mungu. Ay! Nikasema leo nitayatamka yote katika madhabahu hii, nitaitamka yote. Nikamwambia Mungu, neno lililotoka likawe thabiti kwenye maisha yetu. Neno lililoachiliwa likawe thabiti kwenye maisha yetu. Mimi niliyekuwa mdogo katikati, kuna watumishi wengi pale. Alafu ka Daudi kalichokuwa kanachunga kang'ombe, nikaambiwa Godfrey tamka neno. Wangapi walikuwepo? Yes, Godfrey tamka neno la baraka la sadaka. Nikasema ehe, unlimited favor imeanza kufanya kazi. Unlimited favor imeanza kunipigania. Na mimi leo ninakutamkia, nenda kashine, nenda kaonekane. Hii favor iende na wewe, hii favor ikakupiganie, hii favor ikakuonekanie. Kwenye sehemu ambapo upati kibali ukapate kibali, kwenye sehemu ambayo haonekaniki ukaonekanike, sehemu uliyodharauliwa ukasimame, sehemu uliyotupwa ukaonekane, waliosema uwezi, uwezo wa Mungu ukakutambulishe. Hey, hey. Tutatembea katikati ya njia zao, tutatembea katikati ya bahari yao, tutatembea katikati ya biashara zao, tutatembea katikati ya vitu vyao. Tutapita wakiwa wanatuangalia, wakitufuata watazama, wakitufuata njia itawaka moto, wakifuata utelezi utawaangusha, wakitufuata giza litawapiga. Unlimited favor upon you. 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 Ukawe na kibali ambacho hakitazuilika. Uje kumshukuru Mungu kwa matendo yake. Kuna vitu vikianza kutokea kwenye ulimwengu wa damu na nyama, usiseme ni kawaida. Sema unlimited favor imeanza kufanya nafasi kwangu. Sikiza, chochote baada ya leo kitakachoanza kutokea, count it unlimited favor imeanza kunipigania. Sikiza, ukianza kuona bosi amekuita ofisini kesho, wengi kesho wanafungua kazi, ndio? Ukaitwa ofisini kwa bosi, ukiitwa kesho yote atakaitwa kwa mara ya kwanza na bosi wako, jua kuna nafasi Mungu ameiandaa tayari. Kuna kitu kikubwa kimeandaliwa kwako. Chochote kitakachoanza kutokea baada ya kesho, count it as unlimited favor. Nilipokea pakeji yangu saa 6:03. Sitaisahau kwenye maisha yangu. Sitaka kuisahau. Nilikuwa na mke wangu, alikuwa analia tu. Karudi akasemaje, mpenzi una wewe umeitwa. Nikamwambia you don't know what is going on in his own spirit. In a spirit realm something is changing. Kuna namna kwenye ulimwengu wa roho vitu vinafanya nini? Vinabadilika. Kuna vitu ukiingia sehemu, gereza haliwezi kukushikilia. Malaika anashuka anaanza kulitingisha. Yaani ili kusiendelee kutingishwa ni wewe kutoka kwenye nini? Kwenye gereza. Wakiendelea kukishikilia, ardhi inatingishwa. Kwa sababu kuna mtoto mwenye favor yupo katikati ya nini? Ya gereza. Nazungumzia magereza yaliyoshindikana. Ninayatingisha. Ninayatingisha. Huo ugonjwa ni gereza, ninalitingisha. Kwa sababu kuna favor unatakiwa kutembea nayo, usikae gerezani. Unatakiwa gereza likuachie. Ninazungumzia vitu vilivyokamatika kwenye uchumi, ninavitingisha. Achia huyo mtoto. Achia huyo mtoto. Vitu vilivyogoma kwa muda mrefu ninatingisha. Bwana ni jabali langu. Kuna wimbo wakaimba sema, Yesu ni fimbo yangu, furaha ya moyo wangu, Yesu. Furaha ya moyo wangu, Yesu.
Nimfuate nani? Kwako kuna utulivu. Niende wapi? Nimekuchagua wewe. Nimfuate nani? Kwako kuna utulivu.
Kuna muda wimbo utaimbika tu kinywani mwako. Kwa mwaka 2025, kila mwezi kila mwezi Mungu akakupe wimbo mpya. Hii Januari Mungu akakupe wimbo mpya. Wimbo utakaoimba Januari uwe tofauti na wimbo utakaoimba Februari. Wimbo utakaoimba Februari ukawe tofauti na wimbo utakaoimba Machi. Wimbo utakaoimba Machi uwe tofauti na wimbo utakaoimba April. Wimbo utakaoimba Mei uwe tofauti na nyimbo zingine zote. Kila mwezi kuwe kuna jambo la kumshukuru Mungu tofauti. Na sizungumzii Mungu kukupa ugali. Kuna level umeshafika tayari Mungu amekupa. Yaani umuombe usimuombe wewe lazima ule. Umuombe usimuombe sasa hivi lazima ufanye nini? Ulale. Nazungumzia vitu ambavyo utasema Mungu hapana. Hiki ni wewe. Mungu akakupe wimbo mpya wa kumwimbia Mungu. Usiamke ukasema Mungu asante sana tunamshukuru kwa hivyo, lakini kuna wimbo mpya. Na uzungumzia wimbo mpya. Dadangu kuna siku akasema Mungu amenipa gari la Kijerumani, Mungu akakuongezea na gari la Uingereza pia. Uimbe wimbo mpya, sio wimbo ule ule. Mungu akikupa bleach leo nyeupe, kesho akakupa za njano. Yanga oye. Mungu akakupe wimbo mpya. Fungua mimi Zaburi. Malizie. Kuna raha kukaa nyumbani mwa Bwana. Zaburi 91. Anza kusoma kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Zaburi 91. Aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Maana yeye atatuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki.
I want to prophesy this word to you. Nataka nitabiri haya maneno juu yako.
Amen.
Biblia inasema aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Anaposema aketie, sio mwanadamu, sio mtu mwingine, ni wewe. Mungu anasema atakuketisha sehemu ya wapi? Ya siri. Alafu na uvuli wake utakuwa juu yako. Manake anaposema sehemu ya siri, hata wachawi watakutafuta mwaka 2025, watakujaribu kukumulika, hawakuoni. Mchana wanakuona, nyumba yako wanaiona, lakini watakapokuja usiku wanakutafuta, hawakuoni. Watasema huyu jamaa hajalala katika nyumba ile, lakini umelala pale pale. Ni kwa sababu gani? Katika ulimwengu wa roho kuna sehemu Mungu ya siri Amekuficha. Wabaya wako watatengeneza mabaya, watatengeneza vikao, watasema sasa tumemkamata. Biblia inasema Mungu atakuficha. Atakuficha. Atakuficha wapi? Sehemu, na hiyo sehemu sio ya wanadamu, ni sehemu ya Mungu ya sirini ambayo hakuna mwanadamu anaweza kuona. Kwa mwaka 2025 ninayazungumza haya maneno, Mungu akakufiche sehemu ya kwake ya sirini. Kumbe Mungu kuna sehemu za wazi na Mungu ana sehemu za sirini. Nilikuwaga sijui. Wanadamu wengine wanaweza kukaa sehemu za wazi, lakini nataka nikwambie aliyehudhuria ibada hii, mtoto wa kanisa hili, Mungu ninakuomba ombi hili usimwanike wazi. Baba, kafiche maisha yake sirini, kafiche uhai wake sirini, kafiche watoto wake sirini, kafiche ndoa yake sirini, kamfiche mume wake sirini, kamfiche mke wake sirini, kafiche biashara zake sirini, kafiche huduma yake sirini, kafiche nguvu zake sirini. Anayezitaka akutafute kwanza wewe, anayemtaka akamfuate kwenye siri yako. Mstari wa 3 anasema maana yeye atatuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibiwayo. Sikiza, mitego ipo, tauni ipo, changamoto zipo, matatizo yapo, lakini tuna assurance moja, kwa sababu tumefichwa wapi? Sirini. Sio sisi tutakaojiokoa. Watasema tunadumbukia, alafu ghafla mguu wetu unasogezwa. Sisi hatuna taarifa kwamba kuna mashimo wametuchimbia. Sisi tunatembea, alafu ghafla Mungu analeta wazo la kukubadilishia njia. Ghafla unabadilishiwa njia, hauendi katika njia waliokuwekea mitego. Ujue kabisa kuna Mungu anayekuepusha na mitego yao ya siri. Kuna Mungu anayekuepusha na tauni waliokuwekea. Kwa mwaka 2025 usifanye kosa lolote, usiingie kwenye mtego wowote, yasiwe ni mawazo yako au akili zako. Mungu akakuepushe na kila mawindo, na kila mitego, na kila tauni, na kila uharibifu alioweka kwenye mwaka 2025. Mungu kwa neno hili kupitia mtumishi wake Daudi akakutegue kwenye hiyo mitego. Kwa manyoya yake Mungu akakufunike. Chini ya mbawa zake anasema utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Anasema mstari wa 5, hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana. Sikiza, wachawi hautawaogopa. Yeyote anayekuja kwako na bundi wale wanaoruka kwako, hautawaogopa. Chochote ambacho wamekiweka kwako kiwe ni madhara kwako, Mungu anasema hivi, anaiondoa hiyo hofu. Hautakuwa na hofu ya kitu chochote kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila hofu ambayo umekuwa nayo kwa mwaka 2024, ninazungumza siku ya leo ikiwa ni tarehe 5, ninaiondoa hiyo hofu katika jina la Yesu Kristo. Hofu yoyote ya kufukuzwa kazi isikutawale kwa mwaka huu. Hofu yoyote ya kupoteza isikutawale kwa mwaka huu. Hofu ya mauti usiwe nayo kwa mwaka huu. Hofu ya kuona unampoteza mpenzi wako isiwepo kwa mwaka huu. Hofu ya kuona kuna mtu anakufa kwenye familia yenu isiwepo mwaka huu. Hofu ya kuona biashara yako inaenda kuanguka isiwepo mwaka huu. Hofu ya kuona unaenda kufukuzwa kazi isiwepo mwaka huu. Ninaiondoa hiyo hofu kwenye moyo wako na ninaweka hofu ya Mungu pekee. Ninaondoa hiyo hofu na kuweka ujasiri. Hautakufa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Utaishi na utaona watoto wa watoto wako. Hautazika mwaka huu.
Hautadondoka mwaka huu. Ninaliachilia hili neno kwa yeyote anayesikia liingie ndani ya moyo wake na likaweke mbegu kupitia hili neno. Ninaongea kwa mamlaka niliyopewa. Mauti ondoka ndani ya huyo mtu. Haijalishi unapitia namna gani, haijalishi hata watu wako wa karibu wamesema lazima ufe, ninaondoa hiyo mauti kwako. Haijalishi hata kama ni wewe umejiapia unakufa mwaka huu, ninaliondoa hilo neno kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Hautakufa, utaishi. Napenda mstari wa 7. Biblia inasema hivi, ijapo watu elfu waanguka ubavuni pako, naam, sio tu elfu, 10,000 mkono wako wa kuume. Hey. Kuna elfu wataanguka mkono wako wa kushoto, kuna 10,000 wataanguka mkono wako wa kuume. Hata hivyo hautakukaribia wewe. Esataramanda. Utawaona elfu wakianguka kushoto, utaona 10,000 wakianguka kulia. Mungu anaposema haitakukaribia wewe, maana yake ilikuwa ni ya kwako wewe. Yaani hili janga lilikuwa ni la kwako wewe. Hii mauti ilikuwa ni ya kwako wewe, umekusudiwa wewe. Utawaona wengine wakianguka, utawaona maelfu wakianguka, utaona makumi elfu ya kuanguka, lakini wewe hautapata mauti. Ninazungumza magari yote utakayoenda kuendesha na kupanda, magari sikia, barabara zote utakazotembea, barabara sikia. Kama mauti imepangwa, sio kwa watoto wa kanisa hili, sio kwa watoto wa Mungu huyu, sio watoto wanaomwabudu Mungu tunayemwabudu. Wataanguka wengine, lakini yeyote ambaye yupo kwenye ibada na yeyote anayeniangalia, mauti ninaiondoa kwenye maisha yako. Utasikia mabaya kwa wengine, lakini kwako hautayasikia. Utasikia wengine wakifeli, lakini wewe hautafeli. Utasikia wengine wakihangaika, lakini wewe hautahangaika. Utasikia tauni ikimaliza wengine, lakini wewe hautaanguka. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Utaona mauti, utaona mauti, na utakuwa unapita katikati. Wanasema na huyu anatakiwa kufa, alafu unashangaa haufi. Utaona watu wakihamishwa, watu wakifukuzwa katika ofisi yako, alafu unashangaa umebaki peke yako. Wanasema hata huyu anatakiwa kufukuzwa. Sikiliza, ni kwa sababu kuna neno la uhai leo unaondoka nalo la kusema sitakufa, nitaishi. Sitaanguka, nitaishi. Sitopotea, nitaishi. Sitorudishwa nyuma, nitaishi. Hili neno la kuishi ninaliweka, ninalipanda ndani yako. Hili neno ninalipanda ndani yako. Haijalishi umebakiza siku ngapi za kuishi, nasema nalipanda ndani yako. Nalipanda kwenye maisha yako, nalipanda kwenye ndoa yako, ninapanda kwenye afya yako, ili neno la kuishi likawe kwako. Haijalishi wamesema bado muda gani, ninalitoa. Ninapoongea nalitoa. Neno lolote la mauti naliondoa na ninaweka neno la uzima la kuishi. Neno lolote la uharibifu ninalitoa kwa mwaka 2025. Ninaweka neno la kuishi. Ikiwa ni Jumapili ya kwanza, natamka haya matamko nikiwa na uhakika na Mungu ambaye ninamwabudu. Uliangalia neno lake na kufanya nini? Na kulithibitisha. Mungu akayathibitishe haya maneno ninayoyaongea. Mungu akalithibitishe kila neno lilolipokea. Mungu akalifanye kuwa hai neno lolote ambalo umepokea siku ya leo. Kila neno ambalo limetamkwa kutoka kwenye hii madhabahu, Mungu akalithibitishe kwako. Na ukajue ni Mungu ndiye aliyefanya na sio mimi nimefanya. Ukajue ni Mungu aliyeniwezesha na sio elimu yangu imeniwezesha. Ukajue ni Mungu aliyenipa hatua na sio mwanadamu aliyenipa hatua. Ukawe na uhakika ni Mungu lazima alithibitishe. Unlimited favor.
Anasema mstari wa 8, ila kwa macho yako utatazama na kuona malipo ya nani? Kwa macho yako utafanya nini? Kwa macho yako utafanya nini? Kwa macho yako utafanya nini? Nafaa, alafu utaona malipo ya nani? Hey, sikiliza. Narudia tena, wabaya wako kawatangazie. Aidha waungane na wewe kwa kutubu. Otherwise wewe ndio utakayetoa malipo. Anasema na watapokea malipo, si ndio? Anasemaje? Labda msoma tena bi yake. Na kuyaona malipo, anasema wasio haki manake watesi wako. Si kuna watu walisema hauvuki mwaka 2024. Warudie, waambie sikiliza, kisasi si juu yangu, bali kisasi ni kwa nani? Kwa Bwana. Lakini malipo ninayapanga mimi ili Mungu atekeleze kwako. Hivi unajua una mamlaka ya kutangaza chochote cha adui yako na kikatokea. Sio kama unajua hiyo. Anasema na malipo yasiyo haki. Malipo nani? Wewe ndio unatangaza, afu Mungu analithibitisha neno lako. Ukisema Mungu afukuzwe kazi, wanafukuzwa kazi. Kwa macho yako utashuhudia watesi wako wakifukuzwa kazi, kwa sababu macho yako yatashuhudia malipo yao. Yeyote anayecheza na mtoto wa kanisa hili, hii sasa naitoa kutoka madhabahuni kama baba na watoto wake. Yeyote anayemfuata kondoo wa kanisa hili, hujamtafuta chochote, hujamfanyia ubaya wote. Sikiza wachawi, ninawatangazia. Wewe unayekuja kwa watoto ambao wako chini ya hii madhabahu, wewe unayekuja kwa watoto ambao wako chini ya kuhani anaitwa Godfrey Benjamin Kehogo, vita yoyote ambayo unaibuka nayo ni hiyo vita ni ya kwangu mimi. Yeyote anayepigana na mtoto wa kanisa hili anainua vita na madhabahu ambayo ninaitumikia. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, uchawi wowote mlioupanga juu yake, ninaurudisha huo uchawi juu yenu. Magonjwa mlioyaweka juu yake, ninayarudisha hayo magonjwa juu yenu. Chochote kibaya mlichokipanga juu ya huyu baba, huyu mama, huyu kijana, huyu binti, chochote kibaya mlichokipanga, ninarudisha huo ubaya juu yenu. Ninawapa option mbili: mje mtubu, msamehewe. Kama utaendelea na ubaya, ubaya wowote unaofanya kuanzia leo tarehe 5, ubaya huo ukurudie wewe mwenyewe. Send back to you. I send back to you. I send back to you. Kila aina ya uchafu uliouweka ninaurudisha kwako. Ninaurudisha kwako maradufu. Hawatalia kwa sababu eti wewe unawaloga usiku. Watoto wako wakati unawaloga wanafurahia. Uchawi ninaurudisha kwao. Ninaurudisha kwao. I have that authority to send it back to you. Utapokea malipo. Utapokea malipo. Utapokea malipo ya kile ulichokifanya kibaya. Kwenye ulimwengu wa roho, malaika sikieni kila walichokitega kibaya juu ya watoto wanaosikia neno hili. Malaika chukua warudishie. Malaika chukua warudishie. Malaika chukua warudishie. Malaika chukua warudishie. Ule utasa warudishie. Ajali warudishie. Magonjwa warudishie. Kupoza kurudishiwe. Ila natangaza uzima juu yao. Natangaza kusimama juu yao. Chochote watakachobarikiwa kikatokee. Biblia inasema yeyote atakayekulaani atafanya nini? Atalaaniwa. Na mimi natangaza yeyote atakayesimama kinyume na wewe kwa mwaka 2025, kabla hilo baya halijakufikia, utasikia habari zimeanza kuwafikia wao. Mabaya ninayarudisha kwao. Kuna muda wa kuwa kondoo na kuna muda wa kuwa simba. Leo sisimami kama kondoo, leo ninasimama kama simba. Leo ninasimama kama simba. Kazi yangu ni kurarua, kazi yangu ni kuchukua, kazi yangu ni kunyang'anya. Leo sisimami kama kondoo. Ninawatangazia wabaya wako ni wabaya wangu. Ninawararua katika ulimwengu wa roho. Ninawaondoa katika ulimwengu wa roho. Ninawafuta katika ulimwengu wa roho. Wasionekane, wasiwe karibu na wewe, wasikusogelee, wasikuzoee, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Kuna muda Yoshua alikasirika. Alikasirika mara mbili yule mwanaume. Alikuwa anapigana na adui afu giza linakuja. Akasema Mungu sijabadilisha, bado sijamaliza. Kesho naweza nikawaua, lakini nataka niwaue leo. Akamwambia wewe jua simama, na wewe mwezi simama, mpaka nitakapowamaliza nani? Adui zangu wote. Yaani jua likianza kutokeza basi nitajua kwamba nimemaliza. Na Mungu akakupa ishara na wewe. Ishara ikakuonyeshe kwamba adui zako wamefyekwa, wameondolewa, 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 wameondolewa. Ishara zikatokea, utajua kwamba sasa hivi hakuna vita tena kwangu, wameondolewa. Sehemu nyingine akasimama katika Yeriko akasema, yeyote atakayeujenga mji huu kwa kuweka nini? Msingi, atafiwa na mtoto wake wa kwanza. Na yeyote atakayekuja kuweka malango atafiwa na mtoto wake wa ngapi? Wa pili. Alilitamka hilo neno kwa sababu alipigana ile vita, ilikuwa ina hasira kwake. Na neno alilolitoa likawa kama alivyosema, mpaka nabii mwingine aliyekuja kulitengua. Na mimi nalitangaza katika ulimwengu wa roho. Natangaza katika ulimwengu wa roho. Hujawakosea wakasimama kinyume na wewe. Hujawafanyia lolote baya wakaanza kushindana na wewe. Siwaui. Sitangazi mauti. Ila nataka ukimgusa na wewe utaguswa. Ukimloga uchawi kurudie wewe. Ukitaka atenguke mguu ukatenguke mguu wewe. Lolote baya unalomtakia, hilo baya naligeuza kuwa baya kwako. Na laana yoyote naibadilisha kuwa baraka kwake. Utakaposema haiwezekani, ninaliondoa kuwa litawezekana. Yoshua kuwa na mamlaka wakati Musa yupo. Hata kinywa chake hakikuwa na mamlaka wakati kuhani yupo anaitwa Musa. Maana yake Mungu analithibitisha neno la kuhani anayesimama. Na kwa sababu nimesimama hapa, hakuna kuhani mwingine katika hii madhabahu ya Dodoma. Na mimi nalitamka kwa mamlaka. Kwa mamlaka natamka juu yako. Yeyote anayetangaza mauti, hiyo mauti nairudisha kwake. Yeyote anayetangaza ugonjwa, huo ugonjwa naurudisha kwake. Yeyote anayekutangazia kufukuzwa akaanza kufukuzwa yeye. Yeyote anayekutangazia kuhamishwa akahamishwa kwanza yeye. Yeyote anayekutangazia udhaifu, udhaifu urudi kwake yeye. Yeyote anayekutangazia umaskini, umaskini ukaanze kwake yeye. Ninabadilisha maneno yao ya laana yawe baraka kwako. Ninabadilisha maneno ya misiba kuwa uhai kwako. Hakuna town itakayokuwa. Ninakataa magonjwa. Sikiza, ufike katika umri unaotakiwa kulala. Yakobo umri wake ukafika, Biblia inasema akajilaza. Daudi umri wake ukafika, akafanya nini? Akajilaza. Ninakataa mauti. Ninakataa ugonjwa. Magonjwa ya kusingiziwa, ya kutumwa, ninayakataa katika ulimwengu wa roho. Mungu atakupa taarifa ya kila kinachoendelea. Ninafungua poto lako la ndoto, ukaanze kupata taarifa za kimungu kupitia ndoto. Ukaote vitu vinavyotakiwa kutokea. Kabla watu hawajapata taarifa, Mungu akakupe taarifa katika ndoto. Hautaota majoka, hautaota mambo ya ajabu. Hata kama yatatokea, Mungu atakuwa anakupa taarifa namna ya kupigana hiyo vita. Mungu akakuonyeshe kila taarifa kabla haijatokea. Mungu akakuonyeshe katika ndoto. Wanaoitwa manabii macho yao yakafunguliwe, mkaone vitu ambavyo hamjawahi kuona, mkasikie sauti kwenye masikio yenu kwa namna ambayo hamjawahi kusikia. Mwaka 2025, favor ya Mungu isiyoweza kuzuilika ikafungua hayo macho na masikio, ikafungue uchumi wako, ikafungue huduma yako, ikafungue familia yako kwa jina la Yesu. Tumalizie, twende 92, Zaburi 92.
92:12 Biblia inasema hivi: mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwelezi wa Lebanon. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi. Ubichi. Sio haya maneno unayasoma unayaelewa. Naanza tena. Nasema mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwelezi wa Lebanon. Kwa sababu wewe ni mwenye haki wa Bwana, maisha yako yakastawi, maisha yako yakawe na wingi, maisha yako yasiwe na uchache, maisha yako yasiwe na majuto, maisha yako yasiwe na uchungu. Kama mtende unavyostawi ama mwelezi wa Lebanon unavyostawi, ndivyo maisha yako yatakavyostawi. Yaani ukiuona mtende ama ukiuona Lebanon, nani mwelezi unavyochanua, ndivyo maisha yako yatakavyochanua. Sasa hatuna mtende, hatuna mwelezi, lakini nataka nikwambie kadiri utakavyokuwa unaliona kanisa likiendelea, ndivyo na maisha yako yakaendelee. Kadiri kanisa linavyokuwa, ndivyo na maisha yako yakakue. Mtende wako ni kanisa. Kanisa linavyozidi kusogea, project zinasogea, mambo makubwa yanafanyika, na wewe kwenye maisha yako mambo makubwa yakafanyike, mambo makubwa yakaonekanike. Sizungumzie vitu vidogo. Ukashuhudie vitu vikisogea kanisani, na wewe ukashuhudie vitu vikisogea kwenye maisha yako. Napenda mstari wa 14 namalizia. Watazaa matunda hadi wakati wa nini? Wa uzee. Watajaa utomvu. Watakuwa na ubichi. Ninayatabiria maisha yako yakawe na ladha. Mwaka 2025 ubichi ubichi ukatawale kwenye maisha yako. Utomvu utomvu ukatawale kwenye nini? Kwenye maisha yako. Uzee wako ukawe uzee wenye heri. Maisha yako yakawe maisha yenye heri. Anaposema utomvu manake ni ladha. Maisha yako yakawe yenye ladha. Ukapendeze kwenye muonekano, ukapendeze mpaka ndani. Hey, kuna mtu naambiwa nimwambie ukabadilishe makochi ya nyumbani kwako. Yamekaa miaka 15 sasa Mungu anasema ukabadilishe. Nyumba yako ikawe na ladha. Muonekano wa nje na wa ndani. Kuna mtu ananipiga jicho hilo mpaka anapeleka pembeni. Ninazungumzia maisha yako yakawe na utomvu utomvu. Mungu akakupe ladha. Biblia inasema mpaka uzee wako. Sasa anavyosema? Anasemaje? Anasema mstari wa 14, watazaa matunda hadi wakati wa uzee. Sikiliza. Mfereji wako wa baraka, mfereji wako wa pesa usikatike. Usikatike. Ukaione tarehe 30 kwa tarehe 30. Chanzo chako cha mapato kisikatike. Anaposema mpaka uzee, maana yake ule mfereji Mungu aliokupa wa baraka zako, kama ni wa fedha, huo mfereji usikatike katikati ya mwezi. Ukafike mwisho wa mwezi, ukafike mwezi mwingine. Usiwe na uhitaji katikati ya mwezi. Ukafike mwisho salama. Na chochote Mungu atakachokupa, Mungu akakupe mawazo ya kukimultiply, ya kukimultiply, ya kukiongeza, kikazidi kuongezeka zaidi. Mungu akakupe mawazo ya namna ya kuwekeza, namna ya kununua mashamba, namna ya kununua hisa, namna ya kununua bonds, Namna ya kuwekeza kwenye real estate, namna ya kuwekeza kwenye maisha ya makampuni mbalimbali. Mungu akafungua ufahamu wako. Akikupa leo usikitumie chote. Mungu akupe mawazo ya namna ya kuwekeza. Baba, asante kwa siku ya leo. Siku yetu ya shukrani imekuwa na tumeimaliza kwa ushindi. Tumemaliza na maneno haya ya kwamba utomvu utakuwepo kwetu, uzee wetu utakuwa na matunda mema, hatutakauka kwa mwaka huu, hatutafilisika kwa mwaka huu, hatutakuwa na uhitaji kwa mwaka huu, hatutakuwa watu wa kawaida kwa mwaka huu, kwa sababu favor yako inatembea na sisi. Baba, tumekuja na neno hili la shukrani kwako, tukisema asante kwa sababu Mungu wewe utafanya na utakuwa pamoja nasi. Ni katika jina la mwana wako Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Wote tuseme amen. Kabla tujatoa sadaka zote, maana ziko tatu. Kuna ya bahasha hii ya blue, ya njano na hili nyeupe. Au nyeupe tushatoa? Bado. Hii ya shukrani kwa mwaka jana. Hii ni ya 10%. Kama una, kuna ya kaki utaweka. Hii ni ya sadaka ya kawaida. Hakikisha unaweka zote. Wakati unajiandaa kuweka, nina tangazo moja kabla mengine, nadhani wazee mtakuja kusoma. Nimezungumzia sana kuhusu mwaka huu tunatakiwa tutembee katika level nyingine ya utajiri. Yaani kama upendi utajiri, kanisa na kushauri hama. Nitaongea utajiri mpaka siku ambayo Mungu ananiita. Tule matunda duniani na matunda wapi? Mbinguni. Nadhani baada ya wiki moja mbili nitakuwa na semina ya inayohusu uchumi ndani ya kanisa. Nitakuwa na hiyo semina. Nitazungumza sana namna ya kuishi kitakatifu na namna ya kufanya biashara kazi kitakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nitakuja na semina, lakini tumebahatika kwenye matangazo, nadhani kwenye grupu la kanisa nilirusha kuna bonds za BOT zinaanza kuuzwa, eh? Nadhani tuliona, eh? Tumepata bahati ya watu wa BOT wamekubali kuja kutoa darasa kwa watu wa Reality Dodoma. Kwa hiyo arrangement zimeshafanyika saa Juma Alhamis saa 4 tutakuwa wametuandalia venue pale kwao. Kwa hiyo watu wameshaandika majina, naona amefika 30 kama sio 28. Sio 20 ngapi. Kwa hiyo na wengine inawezekana hujawepo, unataka namna bondi zinaanza kuuzwa kuanzia shilingi 1000 zinauzwa. Kwa hiyo karibu wekeza. Kuna miaka 25, kuna mmoja akauliza mimi nitakuwa mzee, nikamwambia hamna mzee humu ndani. Kelebi akasema nina miaka 80 lakini na nguvu kama miaka mingapi? 40. Kwa hiyo wewe wekeza kwako na kwa vizazi vyako. Sikiza, matajiri wote utajiri wao uko kwenye share, kwenye hisa ama kwenye bond ama kwenye real estate ama kwenye gold na mafuta. Huko ndipo matajiri wameweka hela zao. Ukiona wewe una hela benki unajisifia nina milioni 100 ziko benki, wewe ni maskini. Ila ukituambia una share kampuni fulani, kwa sababu tunajua kila siku zinakupa faida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwaka huu nitaalika watu watakaotufundisha masuala ya uwekezaji kuliko miaka mingine yote. Tukimaliza na BOT, nimeambiwa kuna za Mama Samia, eh? Mama Samia Funds. Tutatafuta namna ya kuja kuelekezwa. Tukitoka hapo tutaita watu wa UTT waje watuelekeze. Tukitoka hapo tukisikia kampuni fulani inauza share tutawaita. Kikubwa tukufungue rohoni na tukufungue mfukoni. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji watu ambao ni class. Na ngoja nikwambie, nitakuuliza umenunua share au hujanunua? Haiwezekani ukawa una uwezo wa kula Christmas 300,000 na ikipita imepita. Bora usacrifice Christmas moja usile 300,000. Ila ukija kumwambia baba nimenunua bonds za BOT za 300,000. Nitajua baada ya miaka 25 watoto wako watakuja kusema baba alifanya maamuzi yaliyo sahihi. Kupendeza ni kuzuri, Lakini kama unapendeza kwa milioni 2, 3, alafu huna share hata ya 500,000, bado nitakuona una tatizo. Hebu njoo nikuombee kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Hutaki kuwekeza kwenye bonds, unaona kwamba maturity yake iko. By the way, kuna maturity za miaka 5, nimeona miaka 10, 15 zipo. Ukiona uone huko, njoo ununue viwanja, miliki maeneo. Lakini usiniambie tu una hela benki milioni 20, milioni 30, alafu tuwekeze sana, tuwe na akiba kidogo. Sababu usijiwaze wewe. Hey, kuna siku nitafundisha Daudi akaweka utajiri. Hey, Biblia inasema kulikuwa na dhahabu zisizokuwa na idadi kwa ajili ya Suleiman. Suleiman wakati anaingia, yani mbali na Suleiman kupata, alikuta hazina baba yake aliyoiweka ni nyingi, iliyomsababisha nyumba yote ya Mungu akaweka dhahabu tupu. Hizo sio za kwake, za baba yake. Alafu utajiri unavutaga utajiri. Sio kama tunajua. Yaani Daudi alivyomwekea Suleiman, Suleiman akapata zaidi ya baba yake. Ni kwa sababu gani? Baba yake ali break curse ya umaskini kwao. Wewe unapowekeza, watoto wako wakija, mimi nataka nikwambie, wakijua baba alinuaga hisa, na wao watanunua kwa ajili ya watoto wao. Baada ya vizazi 4, jina la kwako litaheshimika miaka hiyo. Watasema babu alituanzishiaga kutununulia hisa, kuweka mashamba, kufanya nini? Leo hii sisi ni matajiri. Ukinunua benki zinaondokaga zile. Kiweka tu hela benki. Nisiingie huko sana, lakini mmenielewa. Unataka kuungana na sisi Alhamis, andika jina. Abedi yule pale, andika jina pale, kama hujaandika kule. Saa 4 tunaenda BOT, tutakutana wote BOT, tumepewa room, tutafundishwa namna ya bonds na vitu vingine vitaendelea. Andaa tayari sadaka yako umeshika. Unaweza ukanyanyuka. Mshukuru Mungu. Kitoa sadaka usiondoke, kuna matangazo wazee waje kumalizia, alafu tutaondoka, tutafunga. Nyosha sadaka yako. Baba, asante kwa sadaka hizi ambazo tumeshika, sadaka zetu za shukrani kwa ajili ya mwaka uliopita 24, lakini pia shukrani kwa ajili ya mwezi wa 12 kama sehemu yetu ya 10 ya tulichokipata. Baba, asante kwa sababu umefungua. Baba, asante kwa sababu yote tuliyoyaomba tunajiungamanisha na hizi sadaka, zikapate kibali machoni pako, zikapate kibali machoni pako. Mungu, linda njia zetu, linda biashara zetu, kazi zetu, linda vitu vyote vya kwetu. Baba, leo tunavikabidhi mikononi mwako shughuli zote tunazozifanya za kutuingizia kipato, shughuli za kihuduma za jamii, shughuli za injili tunazozifanya. Mungu, kwa sadaka hizi ukathibitike, ukaonekanike. Baba, tunaamini haujawahi kutupungukia, na tunaamini hata baada ya leo Mungu utatuongeza zaidi na tuweze kurudi mbele zako kwa shukrani zaidi. Baba, ninakataa kila anayetumika kuja kula magonjwa, ninakataa ambayo anatumika watoto wako watoe sehemu yako na kwenda kujitibia. Ninakataa hayo magonjwa, ninakataa mianya ya adui kupitia hizi sadaka. Tunapoziungamanisha na nafsi zetu na tunapokutolea Baba, ukathibitike Baba, ukaonekanike. Hatufanyi kwa sababu ya mwanadamu, tunafanya kwa sababu Mungu tunakupenda na ni kwa sababu ya upendo wako kwetu. Yeyote ambaye amenyosha kukutolea Baba, yuko mwingine ambaye leo hana lakini alitamani kutoa. Baba, ukamwezeshe na yeye kesho aweze kuja kutoa. Yuko mwingine alitamani kutoa zaidi lakini leo ametoa kichache. Mungu, ninajua wewe sio Mungu wa kiwango, Mungu wa limitation. Unauona moyo wa mtu aliyekusudia kutoa. Baba, kila mmoja ukamguse kwa tofauti. Kila mmoja ninatangaza milango yao ikafunguliwe ya kiuchumi. Baba, wakakupende wewe na wakakupende wewe wakiwa na fedha zao, wakiwa na mali zao.
Milango yao ya uchumi ikafunguke. Milango yao ya baraka kwa mwaka 2025 ikafunguke. Hii sadaka wanayoitoa leo ni kama limbuko kwa mwaka mzima kwa sadaka zingine zinazokuja ambazo Mungu atakutolea. Mifuko yao isitoboke, wala mifuko yao isiishiwe, mifuko yao isichakae, wala maisha yao yasichakae. Kwa sadaka hizi Baba ambazo wanazikabidhi, mvua ya baraka ikamiminike kwao. Mvua ya baraka ikamiminike kwao. Asante kwa sababu Mungu utathibitisha neno lako na litaonekana neno lako. Kwa utukufu wa jina lako ninaomba na kushukuru. Amen.